Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na VPL imeweza kuendelea leo kwa michezo miwili ambapo Singida United imeweza kuikaribisha Mtibwa Sugar huko na Mfua Singida, na mchezo mwingine ilikuwa ni Mbao FC ikiikaribisha Lipuli FC ya Iringa. Karibu sana. Timu ya Mtibwa Sugar ya kutoka Morogoro imeibuka na ushindi wa magoli 3-0 katika uwanja wa Namfua Singida, ikipambana na timu ngumu kabisa ya Singida United ambayo hivi majuzi tu iliweza kuiondoa Yanga katika michezo ile ya FA Cup baada ya kuichapa Yanga kwa magoli 4-2 kwa mikwaju ya penalti, lakini leo imeweza kuloa mbele ya Mtibwa Sugar kwa jumla ya magoli 3-0 ambapo magoli ya Mtibwa akifungwa na Kevin Sabato akifunga goli la kwanza mnamo dakika 22 kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili dakika 53 Kihimbo akiongeza goli la pili kwa Mtibwa, na goli la tatu likiwa kimiani naye Dilunga mnamo dakika 71. Na mchezo kati ya Mbao FC na Lipuli FC umeisha kwa suluhu. Hivyo hadi sasa msimamo wa ligi unasimama kama ifuatavyo baada ya mechi hizo mbili. Simba inaendelea kuongoza ikiwa na pointi zake 49 ikiwa na michezo 21, sawa na Yanga ikiwa imecheza michezo 21 ikiwa na pointi 46. Nafasi ya tatu ikishikwa na Azam FC ikiwa na michezo 22 na pointi 44. Tanzania Prisons ikishika nafasi ya 4 ikiwa imecheza michezo 22 na pointi zake 36, sana Singida United ikishika nafasi ya sita lakini ikiwa imezidi mchezo mmoja wa 23, na nafasi ya sita ikishikwa na Mtibwa Sugar ikiwa michezo 21 na pointi zake 30. Lipuli FC anashika nafasi ya saba ikiwa na pointi zake 28 akiwa amecheza michezo 23, na Mbao FC ambayo imeweza kuikaribisha Lipuli FC kwa siku ya leo katika uwanja wa CCM Kirumba inashika nafasi ya 14 ikiwa na pointi zake 20 baada ya kutoka suluhu kwa siku ya leo, na Njombe Mji ikishika nafasi ya 15 ikiwa na pointi zake 18, na Maji Maji FC ikiwa na pointi zake 16 ikiwa imecheza michezo 22. Na hadi sasa Mbao FC na hali mbaya ambapo kama itaendelea kucheza michezo hivyo nyumbani ama ugenini basi huenda nayo ikashuka daraja, kwa sababu hapa haijulikani kwamba nani atakayeshuka daraja. Huenda Maji Maji akainuka kutoka kusikojulikana na akamshusha, au Njombe Mji akamshusha Mbao FC na kwenda kushuka daraja. Jumamosi ya tarehe 7 mwezi wa 4 2018, ratiba ya VPL itakuwa ni mchezo mmoja tu kati ya Mwadui FC na Majimaji katika dimba la Mwadui Complex huko mkoani Shinyanga. Na mechi kubwa inayotazamiwa kuchezwa kesho ya kombe la shirikisho ni baina ya Yanga na Welayta Dicha ya Ethiopia. Basi tunatakia Yanga kila laheri ili iweze kuibuka na ushindi nyumbani hapo kesho na kuweza kuiwakilisha Tanzania vema kabisa. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele kama bado hujafanya hivyo ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya. Asante sana.